Akazaliwa kama mwanadamu. Neno la Mungu linasema alikuwa ni Mungu kweli kweli na alikuwa mwanadamu kweli kweli. Maana yake ni nini? Alipovaa ubinadamu hakuvaa ubinadamu nusu, hakukaa mwanadamu kijanja, kumbe ni Mungu. Alivaa ubinadamu kwa 100%. Tuko pamoja? Ndio maana anasema alikuwa mwanadamu kweli kweli, maanake alivaa ubinadamu kwa 100%. Na ndio maana Waebrania kule anasema yeye siku za mwili wake alimwomba Mungu na kulia sana na machozi. Maana yake alimtegemea Mungu kama mimi na wewe, kwa sababu ametoa namna ya utumwa, ametoa namna ya mwili wa mwanadamu ambao bila msaada wa Mungu ushindi hamuna. Si wengi tunajitetea kwamba sisi ni dhaifu. Alikuja kujifunza huu udhaifu sasa, maana yeye alikuwa asili yake ni Mungu, hajui udhaifu ukoje, akauchukua akakaa duniani, akatukanwa, akasikia kumbe mwanadamu akitukanwa anasikia hivi, maanake ni mwanadamu sasa. Akasikia njaa Yesu, akajifunza kumbe mwanadamu akisikia njaa anakuwa hivi. Kumbe ndio maana wanaasi, ndio maana wanaiba. Akaona wanawake, maana alikuwa ni mwanadamu mkamilifu, mwanamume mkamilifu. Akajua kumbe tamaa za mwili zinakaa hivi. Kumbe mwanadamu, kumbe mwanaume yuko hivi. Ehe, atashindaje? Maanake anakuja kutafuta dawa. Akajifunza kila kitu, akaona na miungu mingine watu wanaisujudia, akajifunza kila kitu. Baadaye akapata jibu. Tuko pamoja? Mwambie mwenzako uko pamoja. Akapata jibu kwamba kumbe tamaa za mwili wa mwanadamu ziko hivi, macho ya mwanadamu yako hivi, moyo wa mwanadamu uko hivi, akili za mwanadamu ziko hivi. Kumbe sababu hataki kumtii baba yake, pamoja na ukali wa Torati, bado anaendelea kufanya dhambi. Mwenzake anapigwa mawe mbele yake, bado anarudi kwenye dhambi ile ile. Kumbe ni kwa sababu ya mwili unakaa hivi. Sasa ili mwanadamu aweze kumtii Mungu, nini kifanyike? Akapata majibu. Biblia inasema alipoenda Yordani kwenda kubatizwa, baada ya kubatizwa akajiliwa na nguvu za nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaja juu yake kwa mfano wa njiwa, akawa juu yake. Yesu alipopokea Roho Mtakatifu bado ni mwanadamu, bado ni nani? Ni mwanadamu 100%. Alipokaa na Roho akasikia hapa sawa, akasikia hapa sasa sawa. Biblia inasema akaondoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwenda jangwani ama nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, ambaye sasa leo dunia nzima inamsingizia yeye kwamba ni shetani, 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 shetani. Sikiliza, wacha ujanja ujanja. Shetani yupo, lakini shetani hana nguvu juu ya wale waliokwisha kuokolewa. Shetani hana nguvu juu ya wale ambao wamempokea Yesu aliyewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yesu alipojawa na Roho Mtakatifu akaondoka kwa nguvu za Roho, akaenda nyikani, akafunga siku 40, akaona njaa, maana ni mwanadamu anayesikia njaa. Adui akaja, huyo ambaye anasingiziwa na kila mtu leo. Mtu anayezini shetani, mlevi shetani, mtukanaji shetani, anayeabudu sanamu shetani. Wacha ujanja ujanja, iko nguvu ya kushinda Bwana. Shetani akaja kumjaribu kwa majaribu ya kutosha. Yesu hakushindwa jaribu lolote, akashinda majaribu yote, alafu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kazi, akaanza kufundisha katika Roho, akaanza kuhubiri katika Roho, akaanza kuponya watu katika Roho. Yesu akathibitisha sasa, kumbe katika Roho Mtakatifu ushindi unapatikana. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Akiwa amethibitisha amevaa ubinadamu, akaonja ubinadamu unakaaje, akajua mwili ukoje, akajua udhaifu wa mwili, kama wengi wanavyosema miili yetu ni dhaifu. Baada ya udhaifu, Yesu anatoa majibu makamilifu mbele za Baba na mbele za wanadamu. Anasema, wanangu, sasa ninapoondoka nimeshajifunza jinsi mlivyo, sitawaacha yatima. Ama hujasoma huko? Yaani ameshajua binadamu bila Mungu ama bila Roho Mtakatifu ushindi hakuna. Anatoa majibu ya kazi aliyokwisha kuifanya. Anasema, wanangu, ninaondoka lakini sitawaacha yatima. Alafu Yohana 17 anatoa majibu mbele ya baba yake, anamwambia Baba, kazi ulionituma nimeimaliza, sasa naja kwako. Lakini Baba, nilipokuwa na hawa ulionipa, kwa jina lile ulilonipa niliwalinda na sijampoteza hata mmoja, isipokuwa mmoja tu ambaye ni mwana wa upotevu. Alafu anamwambia baba yake, sasa ninapoondoka ninaomba uwalinde, maana mimi niliwalinda, hakupotea hata mmoja, na sasa ninaondoka, ninaomba pia wasipotee. Alafu anasema sitawaacha yatima, anasema nitawapa msaidizi mwingine. Tafsiri yake manake ni kwamba nitawapa atakayewashindia dhambi, nitawapa atakayewashindia tamaa za mwili, nitawapa atakayewawezesha kumtii Mungu. Anasema ndiye Roho Mtakatifu. Sasa ni nani huyu anayesema haiwezekani kushinda dhambi? Manake amemkataa huyo Roho, manake amemkataa Yesu anayetupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mimi nasema huo mstari mmoja tu wa Yohana 1:12 hata ungetosha tu, ungetosha tu jamani, kwa mtu anayekataa uokovu ungetosha. Kama anasema waliompokea wamepewa, maanake walikuwa hawana. Mbona somo rahisi jamani hili? Anaposema bali waliompokea wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, maanake tumepewa kitu ambacho tulikuwa hatuna. Tulitenda dhambi kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, lakini tulipomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ili kwamba tusitende dhambi tena. Na uwezo tuliopewa ni pamoja na kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu akae ndani yetu, atuwezeshe kuishi maisha matakatifu, atupe uwezo wa kutisha imili. Nilikuwa naongea na bwana mmoja, nikamwambia neno fulani, akaniambia sijakuelewa. Nilimwambia mwili hauokoki. Unasemaje? Yaani akafikiri naidhinisha dhambi. Yaani nilipomwambia mwili hauokoki, akafikiri sasa nabariki dhambi, kwamba basi kama mwili hauokoki, kumbe kutenda dhambi ni lazima. Nilikuwa na maana kumwambia hivyo. Nilimtolea tu mfano mrahisi, nikamwambia kama miili yetu ingeokoka, hata kuoa na kuolewa kusingekuwepo, tungekuwa vilema wote. Ndio maana ya kuokoka mpaka mwili. Unanipata? Nikamwambia lakini mwili unatiishwa. Yaani maana yake ni kwamba tunapookolewa, tunapomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tukaokolewa, tukasamehewa dhambi, tukapewa msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli, akakaa ndani yetu. Sio kwamba miili inakufa kabisa. Hii miili inapodai mambo ambayo hayatakiwi, roho yangu inakuwa iko juu. Roho inauambia mwili, nyamaza, tulia, mimi ni wa mbinguni, nyamaza. Mwili wangu ukitaka kuniambia yule mwanamke yule ni mzuri kuliko mke wako, na uambie nyamaza, maana roho yangu Bwana imewanda Bwana, roho yangu imenenepa Bwana, roho yangu ni hai, haijafa Bwana. Kwa hiyo mwili ukileta vurugu zake unatishwa. Ndio maana ya kushinda Bwana, ndiko kushinda, tunakoushinda ulimwengu tukiwa pamoja na Bwana wa mabwana Mwokozi Yesu.
Ujanja ujanja wako wa kunivunja moyo au kunikatisha tamaa kwamba nishindwe kuisimamia kweli.